Wachezaji wengi ambao Simba imekuwa ikiwatambulisha kwenye siku ya Simba Day wote mara nyingi wanafanya vizuri, na labda ni kutokana na aina ya tukio lenyewe, kwa sababu tayari wachezaji wanajua kwamba ni sehemu ambayo wanatakiwa kwenda kujimarket, lakini pia kujitambulisha kwa mashabiki, especially wale wachezaji ambao wanakuwa ni wapya. Mashabiki wanakuwa na hamu nao, hawajawaona, wanaona kwenye vyombo vya habari wamesajiliwa. Kwa hiyo ile event moja ya Simba Day kwangu mimi haijawahi kuwa ni platform sahihi ya kufanya majumuisho ya uwezo wa wachezaji especially wapya ambao wanakuwa wamesajiliwa, kwa sababu kwenye tukio hilo hajawahi kutokea mchezaji amedisappoint. Mfano ni mwaka jana kama unakumbuka, ni Simba iliwatambulisha kina Agostino Okra pamoja na Okwa, sio pamoja na Ouattara yule center back.
Okra
Kwenye mechi hiyo walionekana walicheza vizuri sana na mashabiki walikuwa na matumaini makubwa mno sana kwa sababu ya namna walivyo perform kwenye hilo tukio la Simba Day mwaka jana, lakini by end of the season wachezaji wote hakuna ambaye amebahatika kuwa sehemu ya tamasha la mwaka huu la Simba Day. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba huwezi uka conclude kwa kiwango ambacho unakiona kwa mchezaji kwenye ili tukio moja na ukamaliza kwamba sasa huyu ni mchezaji ambaye anakuja kuleta matokeo chanya kwenye timu. Hili ni tukio, ni promotional event, ni tukio ambalo kwangu mimi siwezi kumalizia hapo tu kwa namna ambavyo walicheza jana na kusema kwamba sasa Simba inaenda kuchukua ubingwa.